Pata naenda kutitia, alafu shetani madhambi anayeyafanya yeye ana afadhali.
Naenda kutitia.
Sasa ndio nini?
Na Mungu anamwambiaje Mtume? Innaka mayitu wa innahu mayitu.
Wa ina naam, ni maiti na wanayekufuata ni maiti.
We Muhammad ni maiti.
Wewe sisi wote, wewe ngoja kwanza, wewe maiti mtarajiwa unanitisha mimi hela wewe vipi?
Mungu anaamua. Allah. Mungu anaamua Muislamu ndio Mungu anaamua.
Alafu wewe unanitisha hela mimi. Tutishane thawabu.
Allah.
Umepata milioni 200, ngapi umewapa mayatima?
Kwenye akaunti una shilingi ngapi?
Ngapi umejenga msikiti? Yaani wewe unakufa na milioni 200 alafu unaenda motoni. Alafu unanitisha. Kuna faida gani unanitisha hela alafu unaenda motoni? Nitishe pesa wakati unajua wewe unaenda katika pepo.
Ile mtanijiaje mmoja mmoja kama mlivyokuja?
Yesu anasema heri maskini, maana ufalme wa Mungu ni wao.
Yesu anasemaje?
15:9 Mathayo.
Anasemaje?
Unafanya mchezo wewe? Tunatishana tishana hela kila tukiangalia, mara huyu katisha hela, mara gari, mara huyu kanunua gari, sijui gari haijazwi maji, mara iPhone 7.
Anua iPhone ile inaitwa iPhone ngapi?
Sasa iPhone 7 si tunakula iPhone 7. Acha ufala. We vipi? Tunatishana thawabu. Inafika kiyama,
Watu wanagombania thawabu kuingia peponi.
wewe wanagombania watu thawabu.
Unagombania mawigi, unagombania wigi
Wewe haya kusanya hela zote, haya kusanya. Fanya hela zote dunia nzima zote zako.
zako, magari yote yako.
Ndio malakul mauti akuonee huruma kwa kuwa una hela. Hakumwonea huruma mtume, atakuonea huruma we fala.
Allahu Akbar.
We safari ipo, tutishe hela lakini kufa kuko pale pale. Alafu mnavodanganyana basi, mmeshadhulumu watu, mmeshafanya biashara za haramu, alafu unakufa watu wanakuambia RIP, rest in peace.
Rest in peace.
Kaburini kuna kupumzika.
Kwa nini?
Kaburini wewe tani 200 wewe tani 200 kiza, unapumzika nini?
Kwa nini usipumzike kaburini? She
Unapumzika nini? Pumzika hapa duniani.
rest in peace.
Umekaa pale nje, unaingia ndani, unamwita mkeo, mnapumzika. Sasa kaburini wanakuambia rest in peace, wanakudanganya. Rest in peace inaanzia hapa duniani.
Umejiandaa.
Umejiandaa vipi?
Kwa hiyo Mazinge unasema ni vibaya kuwa na pesa.
Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsan amala.
Mulku ala kulli shay'in qadir. Wewe unafanya mchezo wewe. Huswali, tapeli wewe, ufungi, muhuni, unawasingizia watu wewe, Firauni wewe, mzinifu, bwana mchafu wewe, unavunja ndoa za watu wewe,
Ufungi unawasingizia watu, Mzinifu, unavunja ndoa za watu, unasapoti ushoga,
bia unatangaza wewe, walevi wote wamekunywa kwa sababu yako wewe, kamari unachezesha wewe, yani duniani upate hela, we duniani upate hela na pepo uende, alafu na wengine wapate nini?
kamari. Allah ya Rab, Sheikh Mazinge huyu chuma ikialichogeuka nani?
Yani wewe upate duniani na akhera, na hao waliokosa duniani wakapate nini?
Watu wanakesha msikitini.
We vipi wewe?
Sasa Mazinge, tunauliza kwani kuwa na hela ni dhambi?
Naam. Sio dhambi, inategemea hela unazitumia vipi kwenye maadili ya Allah. Huwezi kuwa na hela alafu ukawa mzinifu. Sasa kuna faida gani uwe na hela?
Allah,
Inasaidia nini? Yaani unakuwa na hela alafu mshenzi. Kuwa na hela alafu wahurumie wajane, mayatima, nenda hija.
toa kwa njia ya kheri.
Kuna watu wanawafadhili watu hija hapa dola 7,000 hawajaenda.
Arudi bwana,
Kuna watu wanawafadhili watu mahela hija hapo Maka hapo dola 7,000 hawajaenda, kama Mazinge hawajaenda hija.
hajawahi kwenda.
Haki ya Mungu wapo. Na atakaye komenti vibaya huyo huyo.
Na akitokea mtu anaweza kumpeleka Mazinge Maka je?
Lakini niangalie unanipeleka hiyo hela umepataje? Sio umeuza bea unibebe unipeleke.
Allah.
Sasa kama ile hija mzee Yusuf. Sasa mzee Yusuf, haya wewe fikiria kwa mfano yule mzee Yusuf yule. Kaenda hija yule. Hasa hija gani? Kuna alhaji gani duniani ameenda hija akaanza kukata viuno ba?
Na siku ya kiyama ukiulizwa,
Sasa hivi kiingilio bia.
bwana we, kweli
Bia. Bia. Unaingia bia unamuona mzee Yusuf kutoka 10,000. Sasa nani?
Lakini IPM alisema atakupa pesa na wewe. IPM.
Ana hela kulipa mimi ATM.
hamna mchungaji atakupa pesa
Ana. Kwanza kuliona mchungaji anasoma alhamdu. Mchungaji gani? Mchungaji anasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Sasa IPM hela hana. Angekuwa nayo angenipa. Mpelekeeni mwambie shehe, ulimwambia utamtumia. Mbona hujamtumia?
na gari na gari na gari na gari.
Simu akukupigia?
Anipigie wapi? Wewe si hujampa namba? Wewe ndio ulimpa.
Ulimpa namba yako.
Hujampa. Eti IPM alikupa namba huyu?
Tunakuuliza.
Tunakuuliza. Hujampa.
Anasema kupokea simu yake.
Wapi?
Allahu Akbar.
Eh?
Kwa hiyo tunahusiana jamani, tusitishane. Nyewe waandishi wa habari, sikilizeni.
Watu warudi.
Ukiona mtu ametoa hela zake amewatisha watu sijui kwenye mitandao, huyo akili hana. Unatutisha hela sisi ndio nini sasa? Mtu ana burungutu la hela namna hiyo, eti anahesabu. Siku hizi anahesabu eti hela.
Ile nyundo hujaipata eli maskini kupenya katika nini nasema?
Wewe Mathayo 19:23.
Inasemaje?
Yesu anasema ni vyepesi ngamia kupenya kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Du. Eh bwana we.
19:23 Mathayo, kasomeni.
Chukua hiyo Mathayo hiyo.
Mkisoma hii tena mtishi hela zenu hizi.
Yesu anasemaje?
Nyewe mnatuletea nani hapa, sisi tuna njaa zetu hapa, alafu mnatuotesha odesha hela hapa.
Amewatusa.
Hii
Mazinge lako kushika hela kubwa ilikuwa ni shilingi ngapi?
unasemaje? Hebu uliza.
Kushika hela yako kubwa ilikuwa ni shilingi ngapi?
Sikumbuki. Na miaka sikumbuki.
Hujawahi kushika hela kubwa
Sikumbuki.
Sikumbuki kabisa.
kama milioni 5?
Na anaendesha Mercedes Benz.
Sikumbuki. Sina Mercedes Benz, sina.
Gari gani?
Unatumia gari gani Mazinge sasa?
Mimi natumia gari ndogo tu.
Inaitwaje?
Alteza, mafuta yangu 20,000 20.
Allah.
Na ukiikuta imezima usishangae barabarani.
Ehe.
Wewe panda, sikiliza, wewe subiri, subiri.
Ulinunua shilingi ngapi?
Panda gari utakayopanda.
Eh.
Panda gari utakayopanda.
Allah.
Kuna gari inapaki msikitini inaitwa jeneza. Haipimwi oili, haipimwi maji,
Asante, asante, asante.
Eh.
tairi zake miguu ya watu. Haipati pancha. Ikienda akibeba mrefu mbele utaenda umeinuka.
Mm.
Akibeba mfupi utaenda umeinama mpaka uende ukakusubirie kiama. Alafu unakuta bahati mbaya umekufa leo, kiama bado miaka 900 mbele.
Allah. Eh bwana wewe.
Umetutisha hela na unaanza kuadhibiwa ardhini kabla ya kiama.
Inakuma sana watu kukutisha hela.
Vibaya mno.
Eh.
Vibaya. Wewe unanitishaje mimi hela? Sio mimi.
Eh.
Inaniuma, kuna watu wiki hawajala.
Mm.
Allah.
Kuna watoto yatima hawajala. Bora mimi naweza nikanywa maji nikasema sawa.
Alam najidika yatiman faawa.
Ama kwa nini unawatisha watoto?
Araaita alladhi yukadhibu bid-din.
Kuna mtu ananunua kilo 10
Allah.
Mm.
nyama steak anawapa mbwa.
Eh?
We.
Kilo 10 nyama anawapa mbwa wanakula. Wakati kuna mayatima wako. Mayatima. Inauma sana.
Allah.
Wallahi inauma.
Hizo ni hela za namna gani hizo?
Sijui wallahi wala sijui. Wewe unaenda kumpa chakula mbwa wakati kuna mayatima.
Allah.
Yaani wewe ni binadamu kweli, unawapa mbwa, unaacha kuya mayatima.
Mm.
Siku moja hebu toka na hela zako wakusanye mayatima. Watafute watu waambie wewe yatima mmoja milioni 40 hizi hapa. Mradi wako huu. Wewe yatima wa pili hizi. Alafu uangalie kwa Mungu utakuwa umefanya nini. Huo ndio uzuri wa hela. Siku ya kiyama ukimuona tajiri ameenda motoni, akutumia akili hela yake. Wewe una hela unaenda motoni? Hii utajenga msikiti, utasaidia mayatima, wajane, utachimba visima, utafanya hivi, utawasaidia kila aliyekuwa na njaa, unaendaje motoni?
Hoteli. Allahu Akbar.
Tatizo lao unajua, kwa kuwa Mungu amewapa hapa, wanajua na akhera itakuwa hivyo hivyo.
Faman ya'mal.
Mazinge, kuna wale wenye pesa lakini wanakula chakula kibaya cha kawaida sana, tofauti na
Maradhi hayo. Anaambiwa usile hii sukari utakufa. Sasa kuna faida gani uwe na hela?
Ya kuwa na pesa.
Unaambiwa ukigusa tu hapo.
Lala chini, lala chini, lala chini.
Na wanavoogopa kufa wale.
wanaogopa kufa.
We acha waoga. Sasa kama we ni muoga kwenye kufa, basi angalia kile kitu alichokadiria Allah kuwafanyia wema.
Okay.
Chuma hiki mkumba.
Kuwafanyia wema binadamu, kumsaidia sio lazima awe ndugu yako.
Hata mtu baki.
Hata mtu baki. Kuna dada mmoja fala juzi hapa, kampangisha chumba mamake mzazi.
Mm.
Kweli.
Yaani kajenga nyumba, mama kaja anapanga anamdai kodi.
Anadai kodi.
Sasa ana akili huyo. Sasa kuna sasa hii hela ina faida.
Cha tembo, cha tembo hapo, cha tembo.
Sasa hii hela ina faida gani hii hela hii?
Haina faida hiyo.
Unampangisha mamako mzazi akulipe kodi.
Inna lillahi.
Yesu, vitabu vya semaje? Waheshimu baba yako na mama yako ili upate
Yesu huyo.
Upate miaka mingi na heri duniani.
Anamlipisha mama yake kamzaa, kamtoa huko, anamlipisha mama yake mzazi kamtoa huko.
Ni mamake mzazi kabisa.
Angembana yule, angemlipisha hela.
Angeitoa mimba.
Angekuwa kwenye pipa saizi, angeweza kujenga.
Na mama anasemaje hapo?
Mama aseme nini?
Analipa.
Mama analipa, sikapanga.
Analipa. Au mama nani ana hela?
Analipa. Hiyo kanisani hawalipishi. Huyu fala anamlipisha mama yake.
Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi.
Ah, sijali.
Allahu akbar.
Inshallah
Na hii kofia, hizi kofia zinapatikana Kongo.
tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie sote tuishi maisha ya mazuri, tuishi maisha ambayo hatumkosei Mola wetu, tuishi maisha ambayo tunaridhika nayo, maisha bila kutamani, maisha ambayo tunajua tunaishi kwa siku tunaondoka, kama sio leo baadaye.
Amin. Amin. Amin.
Na sote tujalie Mwenyezi Mungu atupe umri uliokuwa mrefu. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.